Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza, mapadri mliopo hapa, watawa, mashemasi, waumini, spika wetu mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mamangu Anne Makinda, viongozi wa serikali mliopo, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, analishukuru sana Kanisa Katoliki Jimbo la Mwanza na hasa hasa Mhashamu Baba Askofu kwa tukio hili la leo, kwa kusanyiko hili kubwa la kumwombea aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anawashukuru sana. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitamani sana awe pamoja na nyinyi leo, lakini kutokana na sababu ambazo kwa kweli zimekuwa nje ya uwezo wake, wako Dodoma kwa ajili ya bajeti, lakini anasema anaendelea kuungana na wanamwanza wote kumwombea rais wetu wa awamu ya tano ambaye kama ilivyotanguliwa kusemwa hapa ni rais aliyelipenda kanisa, aliwapenda Watanzania wote, na kwa kanisa Katoliki na madhehebu mengine yote tunaweza tukasema kwamba alikuwa muhimili muhimu sana wa kujenga imani kwa waumini mbalimbali. Na sisi kama serikali, kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu anasema ataendelea kuyaenzi mema yote ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyafanya kwa nchi yetu, na sisi wasaidizi wake nakiri na tunaona, lakini na Watanzania kwa ujumla, na hasa hasa katika kuhakikisha kwamba anadumisha umoja na mshikamano kwa taifa letu, lakini bila kusahau lile ambalo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alilipinga kwa nguvu zake, kupambana na rushwa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejidhihirisha kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa fedha ambazo zimekuwa zikipelekwa kila kona ya nchi yetu. Amedhamiria kuhakikisha kwamba anasimamia na kuhakikisha kwamba kila fedha inayoenda kutekeleza mradi, thamani ya fedha inaonekana. Na niwaombe sana Watanzania na wananchi kwa ujumla, tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwakumbushe pia wanafunzi, nimeona pia wanafunzi hapa wamesema maneno mazuri, na kupitia kongamano hili ambalo limeandaliwa na Kanisa Katoliki, naamini na kwa hotuba risala iliyosomwa na padri ambaye alieleza kwa mapana mema na mambo mazuri ambayo rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyafanya, ikawe muhimili kwenu, ikawajenge ili taifa hili baadaye lije lipate viongozi ambao wanaweza kulitumikia kwa moyo wote. Na tunaona rais wetu pia ameweka nguvu kubwa kwenye eneo hilo, akitekeleza miradi mbalimbali, ujenzi wa madarasa ili muweze kusoma katika mazingira ambayo ni mazuri. Tunaamini mkitendea haki na hii elimu bila malipo ambayo rais wetu amepanua wigo zaidi, ambapo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4, na rais wetu amefikisha kidato cha 6. Kwa tumuunge mkono na msome kwa bidii ili mje mtumikie taifa hili kwa uadilifu kama ilivyokuwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumsifu Yesu Kristo.